Halo, halo.
Halo, unaongea na Argentina Kipangoni.
Argentina unasemaje?
Nilikuwa nataka nikuombe radhi, nilichelewesha hela, nilikuwa bado nani, yaani nilielekea pale kwa yule mtoto najiandaa hela juzi.
Ah, hamna neno, hamna neno.
Naomba kuwa nimsamehe, ila ameshaondoka jana.
Ah, basi hamna neno, tumwombee aende salama tu mpaka so.
Ameenda, alienda juzi
Mm,
akarudi. Sasa kumbe wanakuwaga wana msimamo fulani, kuna hela fulani ilikuwa haikuingia vizuri, haikuonekana.
mm,
Mimi niliuziwa, lakini kwenye mtandao ikawa kweli ikaiona.
mm,
Lakini akarudisha, akawa hajapewa hata chumba rasmi, akapewa kitu kama temporary.
mm,
Akarudi tena baada ya kama siku 4, 5.
mm.
Sasa jana tena alikuwa anaenda kila siku anafanya huo mtihani wa huo mtandao, baadaye ikaonekana na ilikuwa hela ndogo tu, ilikuwa 50,000. Sana ameondoka.
Haya, halo, naam. Do, na kazi hapa kwenye mkono, nivumilie tu kidogo, nikiimaliza nitakwambia. Nitumie WhatsApp ili nikutumie audio tu. Kwenye WhatsApp itakuwa rahisi. Hii ni mara ngapi kupima?
Ndo mara ya pili, lakini nilikuwa na kabla ya kuja nilikuwa nilipima Kairuki pale, ndo nikaanza dozi kwa muda wa wiki 2, then nilipokuja hapo akaniambia nisitishe kule kwanza.
Mm. Hapa kwangu kupima ni mara ngapi? Ndio swali ndio mara ya pili.
Mara ya pili.
Halo,
Mm.
sasa hivi dokta?
Safi, unaweza ukanipa muda kidogo?
Haya.
Mwili wako unausikiaje?
Dokta, mwili nausikia vizuri, sina changamoto yoyote kwenye upande wa mwili.
Mm.
Changamoto kubwa ambayo nilionayo dokta ni kuwashwa dokta.
Mm. Mm.
Nakuwa nawashwa sana, nakuwa nawashwa.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi iliyoko ile hali ya kuwashwa, ili kupunguza ile mwasho, nilikuwa natumia prednisone na cetirizine kupunguza ile hali ya mwasho, lakini hali nisipotumia prednisone na cetirizine, hali ya mwasho ilikuwa kama inakuwa inaongezeka.
Mm. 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 Mm.
Ndio
Kwa changamoto ni hiyo tu, mwasho.
ndio hiyo tu mwasho dokta.
Mm. Mm-hmm. Na mwasho wa sehemu yote au ni kichwa tu?
Mwasho ni kichwani, ni usoni.
Halo, sawa, vumilia kidogo, usoni na
Usoni dokta, na naweza
mm.
nilikuwa sema kwa sasa hivi toka kuko nawashwa sana maeneo ya kifuani, lakini kifuani naona mabadiliko na mikononi, lakini sasa hivi imebakia ni kama usoni, na hali yenyewe ya kuwashwa I don't understand whether it's allergy, sijui, lakini inakuwa kama vile unahisi kama mdudu kama anapanda na wewe fulani hivi, kwa hiyo unakuwa unajikuna, alafu baadaye tena kwa hiyo anakuwa anatoka yale mapele mapele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikitumia prednisone na cetirizine inapotea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa inajirudia hivyo hivyo. Nikikaa kidogo naweza nikakaa kwa certain muda ukashangaa tu kama like kamdudu kanapanda panda na wewe, vichomichomi usoni, kichwani, vichomichomi.
Mm. Mm.
Ukianza kukuna tu unaanza kuwashwa, unaanza kuumuka uso na kichwani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio dokta.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo ndio
Hiyo hali tokea ianze hadi sasa, hii wiki ya pili, inaongezeka kwa kiasi gani? Inapungua kwa kiasi gani?
dokta, toka hiyo hali ianze, kwa jinsi na trend ninavyoiona,
Mm.
ni kutokana na Sijaacha nikipitia hiyo hali nakuwa natuliza kwa kutumia hizi prednisone na Cetirizine.
Mm.
Kwa hiyo dokta, sijaacha hizo Cetirizine, nikisikia hiyo hali nakuwa natumia hizo.
Mm.
Kwa hiyo sijaangalia hiyo trend inaongezeka kwa kiasi gani au inapungua kwa kiasi gani kulingana na hali ambayo nikijisikia tu hali ya namna hiyo, basi nakuwa na meza Cetirizine na prednisone, basi inapotea.
Mm. Na kwa kunukuu kwako kwa siku inakuja mara ngapi?
Dokta, inaweza ikapotea kwa siku dokta, inapotea siku nzima hata, lakini baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya kwanza inaweza ikapotea kama siku ya kwanza hivi nikapotea, nisitumie prednisone kama hivi, ikawa normal kabisa, lakini baadaye labda kesho yake inaweza ikatokea tu mazingira fulani tu ambayo sielewi, yani automatic tu utaanza kusikia kama mbona kama nasikia kama kuna kamdudu kanapanda na mimi hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikianza kuchekecha kugusa hivi,
Mm. Hello.
Dokta,
Unaweza ukanipa dakika 10?
dakika 10
Mm.
basi haina shida.
Mhm.
Mbona kama nasikia kama mdudu anapanda na mimi. Kwa hiyo nikianza kukuna hivi, basi inakuwa ni kama uso mzima, kama nimekuwa nimeambukiza uso mzima hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi kidogo maumivu yale yanakuwa yani ule mwasho unakuwa too much. Kwa mara nyingi inakuwa kama vile na unajisikia kabisa kuangua na kucha, yani anakuwa kama na mabaka mabaka hivi usoni.
Mm.
Kwa hiyo unasikia kama mdudu anapanda na wewe, unasikia kama kukwangua na kucha, kwa hiyo unabinya, unabinya, unakuwa kama yani unataka kumtoa, yani like anatoka.
Mhm.
Kwa hiyo unabinya, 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 baadaye tena unatulia.
Mm.
Utasikia tena sehemu nyingine kama kanagusagusa tena hivi.
Mm.
Ndio hiyo ndio hali halisi ambayo naipata dokta, ambayo imekuwa ndio inanisumbua sana.
Mm.
Kwenye changamoto, sina changamoto nyingine, ndio hiyo ambayo imekuwa inanisumbua.
Mm. Umesema kwenye kifua imeanza kupungua, imepunguaje kwenye kifua?
Kwenye kifua dokta, siwashi.
Mm.
Yaani nikisema kwenye kifua ni kwamba hiyo hali ilikuwa inanitokea mpaka kifuani na mikononi, lakini imepungua kwa hali halisi ya nilivyokuwa najisikia mwanzoni.
Mm. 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 Mm.
Sasa hivi imebakia tu nisipotumia prednisone, imebakia ni sehemu ya usoni na kichwani.
Mm. Mm.
Ndio dokta.
Okay.
Ndio.
Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
Dawa zako hizi dokta?
Mm.
Leo wiki mbili, labda ni wiki ya
Mm.
wiki ya nne hivi.
Mm. Kesho
Ndio.
acha nifikirie kitu gani naweza nikakusaidia.
Ndio.
Nikatafuta kwenye vitabu vyangu nikaona nikueleze kitu gani umeze ili tumalize, lakini kwa kipimo hichi inaonyesha huko mwisho,
Sawa dokta. Sawa sawa dokta.
huko wiki sana, yaani kama maambukizi ni ya mwezi au ya wiki. Kwa hiyo kama utaweza kupita sawa, kama uwezi unaweza ukanipigia simu, lakini kuanzia saa 8.
Sawa sawa. Sawa dokta.
Saa 8 nafikiri ukimeza hii
Ndio.
kwa kipimo kinavyoonyesha, hichi kipimo nachokiamini sio kuwa na hizo dalili.
Ndio dokta.
Kwa hiyo lakini nitafute kesho kwenye saa 8 au saa 9 au saa 10.
Sawa. Sawa dokta.
Au saa 10 naweza nikawa nimepata jawabu nikakuelekeza hiyo kitu kwa una meza ili tukaweza kumalizia haka kamstari kalobaki na hiyo hali ikaondoka.
Sawa dokta. Sawa dokta.
Haya, hii wapige picha waweke kwenye faili lako.
Kwa hiyo ndio.